Mimi naitwa Elmando, Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samira. Of course nimependa kitu kimoja. Imetrend video ya Marioo na Alikiba. Alikiba anasema kwamba kuna msanii anafanya mziki ile ya trendi. Alafu Marioo anasema hii ngoma sipo eti milioni 50. Yes. Watu wanaanza, oh, hiki kikao kinamzungumzia nani? Diamond. Man, huu mziki unahitaji hivyo vitu.
Hii ngoma isipo hit. Umesema watu wa bei gani? Milioni 50.
Mimi nasema hivi. Hii ngoma kwa sikio langu nilivyoisikia. Mzee. Moto. Isipoiti au sio kuiti, yani inachafua mazingira, yani mtaa mzima, yani watu kama ndio masikio hivi wanasikia hiyo ngoma. Yani inachafua mazingira. Isipofanya hivyo mdai milioni 50.
Aidani peke yake.
Shahidi nani? Mimi hapa.
Mimi hapa.
Za muokoto.
Shahidi jaifa, shahidi kapasa, shahidi
Chama mdai milioni 20 ujue.
Amedai. Amedai Kuiti vipi unavyosemea wewe, tunaweka vipimo gani?
Isipoiti, yani sio kuiti, kuiti zaidi.
Bahari inapasuka.
Oya, yani watu wadogo, unajua watu wadogo wale wanaona nini?
Watu wadogo.
Watu wadogo wanaokuwa wanaimba nyimbo. Watu wazima wale ambao yani muziki hawafuatilii sana wanaimba hiyo ngoma, yani inachafua.
Trendi vipi?
Trend mimi ndio mkubwa wangu.
Mziki unahitaji hivyo vitu. Mziki hauhitaji kukaa unajifanyia una talent najifungia ndani, utakula talent yako. Tunahitaji vitu vichangamshe. Angalia watu wanavyoanza kupeka attention kwenye hili tukio tu. Hii ndio maana nilikuwa namwambia Young Killer na Young Lunya. Angalieni wenzenu wameweka tu video moja imetrend. Alikiba na Marioo. Mnatakiwa hivi vitu vingi kwenye hip hop. Wameanza na hiki, wakiachia ngoma itakuwaje? Kama viclip picha ya Alikiba jana akasema watoto wadogo mnanizoea sana. Mnanijaza sumu. Sitaki mazoea na watoto wadogo. Unanielewa? Hiyo Alikiba akasema watoto wadogo wameanza kumzoea. Kaiposti tu imeanza kutrend tu posti moja. Hiyo ndio attention inaitakiwa kwenye mziki. Hiyo ndio biashara ya mziki inavyotaka. Before ya game anza kuweka matukio hata kina Burna Boy akina Wizkid, before Wizkid kuachia ile Made in Lagos I think. Alianza na nini? Issue yake na Burna Boy akaanza kumdisi, kufanya nini? Mara mimi ndo nalipwa hela, mara mimi ndo na hela, mara nini? Watu wakaanza kuzungumza mtandaoni, lakini baada ya hapo akaachia album imeenda. Burna Boy vile vile kaanza kuwadisi akina Davido, akina nani, akina nani, akina nani. You understand eh? Inahitaji attention, tengeneza matukio, watu wanakuja kushtuka, album hii hapa. Ndivyo inavyotakiwa biashara ya muziki wa digital, biashara ya sasa hivi, muziki wa sasa hivi. Alikiba na Marioo wametuahidi. Na Alikiba kaandika leo, jana usiku nimetengeneza hit. Ameandika jana usiku katengeneza hit, tunaisubiria hiyo hit. Unanielewa eh? Yaani maneno kama hivyo, yani watu wana kajijibu hiki, buru kajibu. Muziki unaenda. Angalia Diamond alichofanya juzi, Julai inakuja kutrend kutoka Januari, Julai mpaka Januari. Kila msanii sasa hivi akitaka kutoa ngoma anarusha dongo pale. Anarusha dongo pale. Hiyo ndio attention inaitakiwa kwenye muziki. Tusilale sana. Tengenezeni attention, vitu viende. Tunafuatiliwa sana na mataifa yanayotuzunguka. Wanatuheshimu na wanatuogopa. Tengenezeni attention kwenye muziki, tufanye biashara hii inahitaji hivyo vitu. Elmando, Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Chao, tukutane baadaye.